Naam, habari za mchana mpendwa mtazamaji wa Star TV, karibu katika Star TV Adhuhuri. Mimi ni Fatma Shimweta, karibu tuanze na habari za kitaifa. Wizara ya Ujenzi imemtaka mkandarasi wa ujenzi wa uwanja wa ndege wa Tabora kutoka kampuni ya kigeni ya Beijing Construction kwa gharama ya shilingi bilioni 24 kukamilisha ujenzi wa mradi huo kwa wakati na kwa kuzingatia ubora unaohitajika. Sande Kabaye ana habari zaidi.
Naibu Waziri wa Ujenzi Mhandisi Godfrey Kasekenya ametoa maelekezo hayo ya serikali kwa mkandarasi baada ya kukagua ujenzi huo ambao umefikia 90% ya ujenzi wake.
Kazi siku zote za ujenzi, finishing ina maana sana. Finishing ina maana na inahitaji umakini. Sasa ninachotaka tu kutoa maelekezo moja ni kwamba tusije tukalipua kwa sababu ya kukamilisha tarehe. Tukamilishe tarehe, lakini tukiwa tumefanya kazi ambayo ni nzuri, yani kila mtu akisema anasema yes, uwanja wa Tabora umejengwa.
Kwa upande wao, mhandisi mshauri wa mradi huo Godfrey Katimba na mhandisi wa mradi huo Kaniki Rubigija wametoa uhakika wa kukamilika kwa mradi huo katika ubora unaotarajiwa sawa na maelekezo ya serikali.
Ninaahidi kupokea maelekezo ya serikali ambayo yamepitia kwako na kwa kushirikiana na mkandarasi pamoja na ofisi ya meneja pamoja na ofisi ya TANROADS headquarters, kama ambavyo tumekuwa tukishirikiana siku zote, tutaendelea kupambana na kuhakikisha hii kazi inakamilika kwa wakati.
Jitihada zilizochukuliwa ili kuhakikisha kuwa mkandarasi anamaliza kazi kwa muda. Mkandarasi ameongeza idadi ya wafanyakazi wa ujenzi, mkandarasi ameongeza muda wa kufanya kazi, mkandarasi ameongeza muda, mkandarasi ameagizwa kufanya kazi zote kwa pamoja.
Awali meneja wa TANROADS mkoa wa Tabora Mhandisi Rafael Mlimaji amesema kukamilika kwa ukarabati wa uwanja huu utasaidia mikoa ya Katavi, Kigoma na Shinyanga katika masuala ya maendeleo.
Faida za mradi huu Mheshimiwa, kiwanja hiki kitarahisisha usafiri wa wakazi wa Tabora na mikoa ya jirani, pia utarahisisha shughuli za kibiashara, utarahisisha pia shughuli za kijamii, kukuza uchumi wa mkoa wa Tabora, kusaidia shughuli za utafiti wa kilimo na kusaidia kukuza utalii wa mkoa wa Tabora na nchi kwa ujumla. Hizi ndizo faida zitakazokuwa zimeletwa na uwanja huu.
Hata hivyo, kwa upande wa ujenzi wa ukarabati wa kiwanja cha ndege cha Tabora umehusisha ujenzi wa uzio wenye urefu wa kilomita 6.25, eneo la maegesho ya magari, eneo la uchunguzi wa hali ya hewa, barabara ya kuingia na kutoka na ukarabati wa jengo la abiria litakalokuwa na uwezo wa kuhudumia watu 240 kwa wakati mmoja. Sande Kabaye, Star TV, Tabora.
Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto inaendelea kutekeleza mpango wa tokomeza vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia chini ya ufadhili wa Umoja wa Ulaya ambao umelenga kuwajengea uwezo wanawake na wasichana. Abdalla Pando na taarifa zaidi.
Akitoa taarifa ya kufanyika kwa ziara hiyo ya ukaguzi na utekelezaji kwa mradi huo utahudhuriwa na wajumbe 60 kutoka Umoja wa Ulaya, Katibu Mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Abeda Rashid Abdallah, anasema ziara hiyo ni ya siku 3, itahusisha mikoa yote mitatu ya Unguja.
Lengo hasa la ziara yetu ambayo nimezungumza hapo awali ni kutembelea baadhi ya maeneo ya utekelezaji wa programu ya kijinsia chini ya ufadhili wa Umoja wa Ulaya. Kabla ya kwenda kutembelea katika maeneo hayo ambayo programu yetu imefikia, hasa programu ya tokomeza vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto na wasichana, wageni hao watakutana na Mheshimiwa Waziri ili kuweza kupata baraka za wizara na kuweza kuzungumza machache na Mheshimiwa Waziri Riziki Pembe Juma.
Aidha, ameyataja maeneo mbalimbali yatakayotembelewa na ujumbe huo.
Miongoni mwa maeneo ambayo yatatembelewa ni pamoja na maeneo ambayo yanashughulikia masuala ya jinsia, dawati la jinsia lililopo makao makuu ya polisi Ziwani, kituo cha mkono kwa mkono kilichopo katika hospitali ya Kivunge, umoja wa waanika madagaa wanawake waliopo Pwani Mchangani, lakini pia tutatembelea eneo la Kizimkazi, kuna vikundi ambavyo vinashughulikia pia masuala ya mwani.
Na maeneo mengine ambayo ya barefoot yaliyopo Kinyasini.
Ujumbe huo utaangalia utekelezaji wa mradi wa wanawake na wasichana unaotekelezwa hapa Zanzibar. Mratibu wa mradi huo wa Maliza Vitendo vya Udhalilishaji kwa Wanawake na Wasichana Zanzibar, Ali Ame, anafafanua.
Mradi wa wanawake na wasichana. Lakini kikubwa tunachokifanya ni kuwawezesha makundi hayo katika hayo maeneo mawili, kwa maana ya kuwapa taaluma zinazohusiana na mambo ya kujikinga na vitendo vya udhalilishaji katika maeneo yao ya kazi. Unakumbuka kwamba vikundi hivi vinajishughulisha na shughuli za uzalishaji mali, na katika maeneo ambayo matendo ya udhalilishaji yanatokea ni miongoni mwa maeneo hayo.
Ziara hiyo inatarajiwa kuanza Februari 12 hadi 14 ikiwa na wadau hao kutoka mashirika ya kimataifa ikiwemo UN Women, UNFPA, UNICEF, European Union na washiriki wengine kutoka ofisi za kibalozi. Abdalla Pandu, Star TV, Zanzibar.
Baraza la madiwani halmashauri ya wilaya ya Chato mkoani Geita limekasimia kukusanya zaidi ya shilingi bilioni 60 kwa mwaka wa fedha 2025-2026 kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo elimu na afya. Tupate taarifa zaidi.
Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Chato Christian Bartolomeo Manunga kupitia kikao hicho amewasisitiza madiwani, watendaji wa kata na vijiji kuhakikisha wanashirikiana katika ukusanyaji wa mapato ili halmashauri hiyo iweze kuvuka lengo la makusanyo.
Tunaweza kupata fedha hiyo bilioni 66 na tunaweza tusipate zote bilioni 66. Sijui mnanielewa vizuri. Sasa itakapokuwa imekosa hiyo bilioni 66, msije mkasema mkurugenzi ndio kafanya haya mambo tusipate hizo fedha. Serikali haikukusanya vizuri, halmashauri hatukukusanya vizuri. Sasa ili tufanye vizuri lazima tuhakikishe tunafanyeje? Tunakusanya vizuri. Kwa hiyo niwaombe sana waheshimiwa madiwani kwamba sisi bado ni madiwani wa baraza la Chato, tunatakiwa kuendelea kusimamia mapato na kumsaidia mkurugenzi ili tuweze kufikia kwenye lengo la 100%. Lakini pia kwenye mapato yetu ya ndani mwaka ulioisha ambao tunaenda kuumaliza tulikuwa na bilioni 4.6. Huu tumeenda bilioni 4.9 na tunatakiwa twende mpaka bilioni 10 miaka inayokuja.
Katika baraza hilo, baadhi ya madiwani wanaeleza namna bajeti hiyo ilivyokidhi matarajio ya wananchi, hasa katika ukaribishaji wa maboma mbalimbali yaliyoanzishwa kwa nguvu za wananchi.
Lakini kuna mipango ina miaka mitatu, unawekwa kwenye bajeti, unaenda unawaahidi wananchi, lakini hakuna chochote kinachoingia kwenye mradi. Imegeuka kuwa kero, na hasa kwenye hiki kipindi tulicho nacho. Mipango tuliyoipanga ikatekelezeke sasa.
Katika upande wa utekelezaji, mimi nilikuwa naomba vipaumbele ambavyo tumeviweka vitekelezwe, kwa sababu tuna asilimia kubwa katika vyanzo vyote ambavyo tumevitaja kwamba tutaenda kukusanya kwa kupitia chanzo hiki na hiki hadi zipatikane hizo bilioni. Tuna uhakika tunaweza tukasogea kwenye 100%.
Pamoja na baraza hilo kupitisha bajeti ya shilingi bilioni 66 kwa mwaka wa fedha 2025-2026, wananchi wameombwa kuendelea kushiriki kikamilifu katika shughuli za maendeleo ikiwemo kuibua vyanzo vipya vya mapato. Kutoka hapa wilayani Chato mkoani Geita, mimi ni Pasco Musa, Star TV.
Idara ya elimu msingi halmashauri ya Mlimba mkoani Morogoro inakabiliwa na upungufu wa takriban walimu 614 kuendana na uhitaji wa walimu 1383. Kwa sasa ni 769 pekee waliopo kwenye shule 99 zenye wanafunzi 62,466, kati ya changamoto zinazoathiri ushindani wa kitaaluma. Hii hapa ni taarifa zaidi.
Ni baadhi yao viongozi wa wawakilishi wa shule za msingi zilizofanya vizuri kwenye matokeo ya mtihani wa taifa wa kuhitimu elimu ya msingi mwaka 2024 hapa halmashauri ya Mlimba mkoani Morogoro, wakipokea zawadi kama motisha kutoka kwa uongozi wa halmashauri waliotambua jitihada zilizofanyika kwa halmashauri hiyo kushika nafasi ya kwanza kati ya halmashauri 9 za mkoa wa Morogoro. Afisa elimu msingi wa halmashauri hiyo anasema karibu miaka yote halmashauri ya Mlimba ina historia ya kufanya vizuri kwa kushika nafasi za juu katika ngazi ya mkoa, lakini uhaba wa walimu bado ni kikwazo.
Kweli hawa walimu wanafanya kazi kubwa sana. Kwa wastani anatakiwa mwalimu mmoja au na wanafunzi 45, lakini sasa unakuta shule ina wanafunzi 900 alafu ina walimu 10 au 9.
Walimu walengwa wameeleza pia mtazamo wao wakitaja maboresho ya miundombinu na uwepo wa zana muhimu za kufundishia kama siri ya mafanikio.
Anapokupa motisha inakusaidia wewe kupata nguvu ya kuendelea kufanya kazi kwa urahisi. Na kwa kuhusiana na yale yamepita, sasa tunaanza mengine na mwaka umeshaanza.
Kwa ni sisi sasa kuongeza juhudi zaidi ili hata hao wanaokuja waweze kufanya vizuri zaidi.
Na mikakati ambayo imekuwa ikitolewa na wilaya, walimu kwa pamoja tumeamua kushirikiana.
Mpango wa sasa ni halmashauri hiyo kuelekeza nguvu kutafutia ufumbuzi baadhi ya changamoto, kuongeza ushindani wa kitaaluma, kuzifikia nafasi tatu za juu kitaifa.
Sisi tutaendelea kutoa mazingira wezeshi, lakini kazi iliyobaki sisi ni kuweka jitihada tuhakikishe wanafunzi wanafaulu, wanapata A, upate hela yako, tunahesabu.
Mkuu wa wilaya Kilombero Wakili Dastan Kyobya, mgeni rasmi kwenye hafla hiyo, pamoja na pongezi kwa matokeo ya kuridhisha, amehimiza pia wazazi na walezi kutekeleza wajibu wao, hasa kuchangia upatikanaji wa chakula shuleni.
Sio na mdai mzazi chakula siku ambapo hajavuna, wakati na miezi 6 mzazi anavuna umpe. Sasa pangeni mpango mzuri, kipindi cha mavuno mzazi aweze kuchangia, kwa sababu atakuwa nacho chakula. Sio nafika wakati wa mvua mwambie mzazi leta chakula, wakati hata mbegu hana.
Ni mara ya kwanza kwa halmashauri ya Mlimba kuja na mpango huo kutoa zawadi kama motisha kwa walimu na shule zilizofanya vizuri katika matokeo ya mtihani wa taifa. Mpango huo unatekelezwa ukienda sambamba na kampeni ya utunzaji wa mazingira, kuhamasisha matumizi ya nishati mbadala, wakilenga kuachana kabisa na matumizi ya kuni na mkaa kwenye shule zote za msingi na sekondari katika halmashauri hiyo. Kutoka hapa mkoani Morogoro, Omari Hussein wa Star TV.
Kampeni ya msaada wa kisheria ujulikanao kama Mama Samia Legal Aid umefanikiwa kumrudisha shule mwanafunzi wa kidato cha kwanza katika shule ya sekondari Ro iliyopo wilayani Hai baada ya mwanafunzi huyo kutokuwasili licha ya kufaulu na kupangwa katika shule hiyo. Hii hapa ni taarifa zaidi.
Ni mwendelezo wa utoaji wa msaada wa kisheria katika kampeni ya Mama Samia Legal Aid katika mkoa wa Kilimanjaro, na hapa ni katika shule ya sekondari Ro iliyopo wilaya ya Hai, ambapo wanafunzi wa shule hiyo waliwasilisha kuhusu mwanafunzi mwenzao ambaye alifaulu mtihani wa darasa la 7 2024 kutokuwasili shuleni hapo kwa ajili ya masomo ya sekondari.
Kwanza nina furaha sana rafiki yangu kuja shule na nauliza kwa sababu gani nimeamua kumsaidia. Zuli Akbar ni rafiki yangu, ni kama tu mdogo wangu, maana nilikuwa nasoma naye madrasa, ni kama tu rafiki yangu, ni watani. Nilivyomkuta gereji, kile kitendo kiliniumiza. Nikaja niliposikia watu wa msaada wa Mama Samia, kaja kutoa taarifa ili rafiki yangu asaidiwe naye apate elimu kama sisi.
Baada ya taarifa za mwanafunzi kutokuwasili shule aliyopangiwa kwa ajili ya masomo ya sekondari, timu ya wataalamu wa sheria ikafuatilia na kuweza kumrejesha mwanafunzi huyo ili aweze kuendelea na masomo. Na hapa makamu mkuu wa shule ya Roho Glory Wilfred anakiri kupokea mwanafunzi huyo shuleni hapo.
Na ni kweli tumepokea mwanafunzi ambaye ni form 1, alitakiwa awe form 1 aingie mapema, lakini ilishindikana. Na tarehe 30 tulipata watu wa msaada wa kisheria na walitusaidia wakaibua huyu mtoto, na baada ya kufuatilia wazazi wake, yule mtoto sasa hivi yuko shuleni. Mwanzoni tulimfuatilia mzazi wake, tulitamani mtoto aje shule, lakini mzazi alituambia kabisa mtoto amekataa shule na akawa amempeleka kufanya kazi za ufundi. Lakini kwa kupitia huu msaada wa sheria uliotolewa na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, ametusaidia yule mtoto sasa hivi yuko shuleni na anaendelea na masomo.
Kuwepo kwa kampeni ya msaada wa kisheria unatajwa kurahisisha upatikanaji wa masuala ya kisheria hasa kwa ngazi za vijiji na vitongoji.
Ni kitu kizuri sana ambacho umekifanya, kwa maana tulikuwa tumejiunga na timu yangu ya ulinzi wa mtoto katika kijiji hiki ili tupeleke majina ya watoto wale ambao hawajaripoti shuleni na wengine ambao wanasuasua kwenda shuleni na pia chakula cha watoto shuleni. Kwa hiyo tumefurahi sana kwa sababu kwanza tumepunguziwa mzigo wa kwenda mpaka wilayani kufuata timu ile ya ulinzi wa mtoto kule ustawi wa jamii na dawati.
Tulienda kwenye kata ya Rome, shule ya Rome Sekondari. Tulifanikiwa pale kumpeleka mwanafunzi mmoja shule ambapo babake alikuwa amemwacha afanye kazi garage.
Tumeendelea kuwajengea uwezo kujua kwamba hata tukio linapotokea aende kuripoti wapi, maana wengi wao hawakuwa na uelewa kabisa wa kujua pa kuripoti ni wapi, na akitendewa tendo kama hilo akaripoti wapi.
Diana Rose Charles, Star TV, Kilimanjaro.
Makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Tanzania Bara, Stephen Wasira, amesema chama hicho kimejipanga kuendelea kuwaletea wananchi maendeleo kwa kutatua changamoto zinazowakabili. Hii hapa ni taarifa zaidi.
Mamia ya wakazi wa mkoa wa Simiyu wamejitokeza kumlaki makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara Stephen Wasira katika mji wa Lamadi wilayani Busega, ambapo akizungumza na wananchi hawa, Wasira amesema CCM ipo kwa ajili ya kujibu changamoto za wananchi kwa kutekeleza miradi ya maendeleo.
Tunataka chama kinachoshughulika na mambo ya watu. Tunataka chama kinazungumza wavuvi wana matatizo gani. Tunataka kujua matatizo ya wakulima ni matatizo gani. Tunataka kujua matatizo ya machinga ni matatizo gani. Tunataka kujua matatizo ya wavuvi ni matatizo gani, na tuiambie serikali iondoe matatizo yanayohusiana na makundi hayo.
Utekelezaji wa mradi wa kuhimili mabadiliko ya tabia nchi mkoani Simiyu ni miongoni mwa miradi ambayo viongozi wa mkoa wa Simiyu wanaona inatoa suluhu ya changamoto za wananchi.
Hapa amefanya mambo mengi mazuri. Ametoa fedha bilioni 440 kuleta maji hapa Lamadi na mkoa mzima wa Simiyu. Piga makofi mengi wananchi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepokea fedha za ujenzi wa shule, barabara, miundombinu mbalimbali ambayo inafanyika katika mkoa huu.
Hili ni jambo kubwa kwa Mama Samia, ndio maana tunasema Mama Samia anatosha na anaweza kupeperusha bendera yetu ya 25 30.
Stephen Wasira amepita mkoani Simiyu wakati akitoka kwenye ziara rasmi mkoani Mara kwenda mkoani Mwanza. Shaban Lupimo, Star TV, Simiyu.
Serikali imewapatia wafugaji madume ya ng'ombe 40 aina ya Borani katika vijiji vinne vya wilaya ya Kishapu mkoani Shinyanga, lengo ikiwa ni kuwasaidia kupata mbegu bora za ng'ombe na kuachana na ufugaji wa kienyeji ambao hauna tija. Hii hapa ni taarifa zaidi.
Hatua ya serikali kutoa madume ya ng'ombe 40 ambayo yamepokelewa katika vijiji vinne vya Beledi, Muhina, Kiloleli na Mguda inalenga kuwawezesha wafugaji kufuga kwa tija, huku baadhi ya wafugaji waliopokea ng'ombe hao wakieleza mabadiliko wanayotarajia kupitia mbegu hizo.
Nashukuru mradi kwa sababu unaenda kutubadilishia sasa nani koo za ng'ombe wetu ambao walikuwa ni wadogo wadogo, wanaenda kuwa wakubwa wakubwa ambao wanaweza kufikia kilo nyingi sana hata kwenye minada.
Natuboresha kutoka kwenye ng'ombe ndogo ya kilo chache, tumepata madume ya kutuzalishia ng'ombe ziwe kubwa kubwa. Tuko kwenye bolani sasa, tunawezeshwa na serikali, tunashukuru sana.
Tulikuwa na ng'ombe wa kienyeji, wametuwezesha tubadilishe huu ufugaji wetu ili tuwe na ufugaji wenye faida.
Mkuu wa idara ya ufugaji na uvuvi wilaya ya Kishapu, Dr. Sibano Sichaula, amesema serikali imetoa madume yenye thamani ya shilingi milioni 100 ambapo kila kijiji kimepata madume 10 na kubainisha manufaa tarajiwa kwa wafugaji hao.
Kwa faida yake kwa madume haya sasa, lengo lilikuwa ni nini? Lengo liko pale pale kwenye kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Wananchi wetu wanafuga mifugo mingi lakini yenye kilo chache. Ng'ombe wetu sisi kwa asili, ng'ombe wa Kisukuma hawa wana kilo kati ya 250 mpaka 300. Lakini madume haya watoto wao ambao watawazaa na watoto wengine ambao watazaliwa, uwezo wa kufikisha kilo kutoka 700 mpaka 1000.
Kwa ng'ombe mmoja.
Mkuu wa wilaya ya Kishapu Joseph Mkude amesema madume ya ng'ombe yaliyotolewa na serikali yameshapandisha mbegu kwenye majike zaidi ya 178, hatua ambayo inatarajiwa kuleta matokeo mazuri.
Sasa hii ni matumaini makubwa, kwa sababu zamani tulipokuwa tukitumia hii mbegu tunaita ya kienyeji au mbegu ya asili, ni mbegu ndogo ambayo haikui tena, inatumia muda mrefu kukua. Hivi basi tija yake sio kubwa. Tukaona ni vema sasa tuongeze tija hata kwa upande wa mifugo.
Kutoka katika wilaya ya Kishapu mkoani Shinyanga, mimi ni Elizabeth Charles wa Star TV.
Na mwisho wa habari za kitaifa. Baada ya ujumbe ufuatao nitakuletea habari za kimataifa. Endelea kuwa nami, hii ni Star TV Azuhuri.
Hiwe habari si Kuchele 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 kuchele.
Kaka we!
Sogeza mkono.
Pamewiva, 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 kumekucha.
Iwalala yawa kawono tunadumbuke.
Ni Jumanne saa 3:30 usiku na marudio ni Jumapili saa 7:30 mchana. Wacha atiki mazima niko kwa kweli.
Karibu kwenye Mama 255. Kipindi kinakuja kwako kwa mtindo mpya kabisa. Katika Mama 255 tunazungumzia masuala yote yanayowahusu wanawake katika jamii. Tunachambua changamoto zinazowakabili na tunatoa mwangaza juu ya fursa zinazowazunguka ili kuwasaidia kuondokana na utegemezi. Pamoja na hayo, tutakufundisha kuhusu urembo na mapishi kwa njia ya kipekee. Usikose kipindi hiki cha kipekee kinachokuletea maarifa na motisha kila Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 5 asubuhi hadi saa 6:30 mchana. Mama 255, nguvu ya wanawake, nguvu ya taifa.
Naam, mtazamaji karibu, hii ni Star TV Azuhuri nami ni Fatma Shimweta. Karibu tuendelee kwa habari za kimataifa. Vita vya kibiashara kati ya Marekani na Uchina vinaonekana kupamba moto kwa ushuru wa titi for tati wa 10% ya bidhaa za China kwa Marekani sasa unatumika. Grace Melea na undani wa taarifa zaidi.
Kwa kutimiza kile alichokisema wakati anawania nafasi ya urais wa Marekani, kwa sasa vingi kati ya vile alivyoahidi ameanza kuvitekeleza. Rais wa Marekani Donald J. Trump amepandisha ushuru wa asilimia 25 kwa bidhaa zote za chuma na aluminium kwenda Marekani, akimaanisha kutoka taifa la China. Katika kulipiza kisasi, China ilitangaza mipango ya kutoza ushuru kwa asilimia 10 hadi 15 kwa bidhaa, ikiwa ni pamoja na makaa ya mawe, gesi ya kimiminika na mafuta yasiyosafishwa kutoka Marekani. Marekani na Uchina hapo awali zilimaliza vita vya kibiashara wakati wa utawala wa kwanza wa Trump baada ya miezi 18, baada ya China kukubali kununua bidhaa zaidi za Marekani, huku Marekani ikishikilia kuweka ushuru wa juu zaidi kwa bidhaa za China. Lakini kwa sasa vita mpya ya kibiashara imeanza kushika hatamu. Tukiangazia ukanda wa Gaza.
Katika hatua muhimu chini ya makubaliano ya hivi karibuni ya kusitisha mapigano kati ya Israel na Hamas, majeshi ya Israel yamejiondoa katika eneo la kimkakati huko Gaza. Kwa sasa jeshi la Israel limekamilisha kujiondoa kutoka kwa ukanda wa Netzarim, njia muhimu ambayo hapo awali iligawanya ukanda wa Gaza. Hatua hiyo itasaidia kurahisisha harakati huru za Wapalestina kati ya maeneo ya kaskazini na kusini mwa Gaza. Ni sehemu ya makubaliano ya hivi karibuni ya kusitisha mapigano na Hamas. Kufuatia kuondolewa kwa wanajeshi wa Israel, Wapalestina waliokimbia makazi yao wameanza kurejea makwao. Wakati huo huo, Rais wa Marekani Donald Trump ameendelea kusisitiza wazo lake la Marekani kuchukua umiliki wa ukanda wa Gaza na kupendekeza kuwa sehemu za eneo hilo linaweza kugawiwa mataifa mengine ya Mashariki ya Kati kusaidia katika juhudi za ujenzi mpya. Kwingineko, katika hotuba yake ya kuadhimisha miaka 77 ya kuanzishwa kwa jeshi la wananchi wa Korea Kaskazini, Rais wa Korea Kaskazini Kim Jong-un amesema ushirikiano wa usalama kati ya Marekani, Japani na Korea Kusini ulioanzishwa chini ya njama ya Marekani ya kuunda kambi ya kijeshi ya kikanda kama NATO, ambayo imekaribisha kukosekana kwa usawa wa kijeshi kwenye peninsula ya Korea na kuibua changamoto kubwa kwa mazingira ya usalama ya jimbo. Kiongozi wa Korea Kaskazini hatakubali uamuzi wa Rais Donald Trump kukutana naye na kufufua diplomasia hivi karibuni. Sasa tuweke nukta kubwa katika habari hii. Salamu za pole zimeendelea kumiminika kufuatia kifo cha rais wa kwanza wa Namibia Dr. Sam Shafiishuna Nujoma, ambaye pia anatambuliwa kuwa baba wa taifa hilo. Sam Nujoma, ambaye aliongoza vita vya miongo mitatu vya kupigania uhuru wa Namibia kutoka kwa utawala wa kibaguzi wa Afrika Kusini, amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 95. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amemtaja Nujoma kwamba alikuwa na msukumo mkubwa katika mapambano ya ukombozi wa nchi yake dhidi ya utawala wa wazungu wachache. Naye Mfalme Charles wa Uingereza ni miongoni mwa viongozi walioomboleza kifo cha Nujoma, akimwelezea kama mtu aliyekuwa na dhamira ya maisha ya uhuru na demokrasia na kwamba mchango wake katika historia ni mkubwa.
Naam. Asante Grace Mela, na huo ndio mwisho wa Star TV ya Dhuhuri. Kwa niaba ya chumba cha habari, mimi ni Fatma Shemweta, nikutakie mchana mwema. Asante.
Naibu Waziri wa Ujenzi Mhandisi Godfrey Kasekenya ametoa maelekezo hayo ya serikali kwa mkandarasi baada ya kukagua ujenzi huo ambao umefikia 90% ya ujenzi wake.
Kazi siku zote za ujenzi, finishing ina maana sana.